Na mtazamaji, siasa za mwaka 2027 zinatarajiwa kuwa tofauti sana na siasa za hapo awali, sababu ikiwa ndio mara ya kwanza katika historia ya Kenya ambapo dalili ni dhahiri ya kwamba kwa sasa Wakenya wengi hasa vijana wameamua ni viongozi watafuata matakwa yao, wala sio wao watafuata viongozi. Ni mara ya kwanza pia utawala uliopo mamlakani kupingwa kila kona ya nchi, ikiwemo waliowapigia kura na hasa ngome zao za kisiasa kwa mara ya kwanza kutofautiana iwapo watawachagua tena mwaka wa 2027. Ujambo na kukaribisha mtazamaji katika meza yetu ya ripoti, ni kufahamishe yanayojiri kwa sasa na yanayovuma mitandaoni ya kijamii, ni kuhusiana na kuwasili rasmi kwake Fred Matiang'i anayekisiwa kuleta sura mpya ya siasa hapa nchini na aliyeagizwa na Wakenya kurejea nchini ili kuwakomboa kutoka utawala uliopo. Kwa mujibu wa chapisho kwenye Twitter limesema, Former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i has jetted back to the country from the United States amid speculation over his intention to run for president in the upcoming 2027 general election. Mtazamaji, ningependa usikilize maneno yake Fred Matiang'i akiongea kama waziri katika utawala uliopita wa Rais mstaafu UHURU Kenyatta.
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing. We must sort this thing out. Honorable members, hapa lazima tukubaliane. We have to sort this thing out. So, Golosh, I am sorting it out. That's what we are trying to do. I wish this gentleman was cooperative in the manner in which the facts are clear to him. And as I told you, Mr. Chairman, I will bring the file to you so that you peruse it yourself and see what we are talking about. It is
Huenda ni kufuatia haya na utendakazi wake kama waziri kwenye serikali iliyopita, Wakenya wengi wameidhinisha Fred Matiang'i kama chaguo bora la kumng'oa mamlakani utawala uliopo, na imani ya kwamba atanyoosha tarafa zote za serikali, ukipenda all arms of government, ikijumuisha executive, judiciary na legislature, ambapo machoni mwa Wakenya wengi hili tu linaweza fanyika iwapo Matiang'i atakuwa rais wa Kenya. Wakenya wasilojua ni kwamba sio jukumu pekee la rais na tarafa za serikali ziko huru. Hivyo basi ni vyema Wakenya kuchagua viongozi wafaao na ambao wamethibitishwa kama watendakazi kutoka kiti cha uwakilishi wa wadi hadi kiti cha urais iwapo wangependa kubadilisha Kenya kwa uzuri. Lakini ni nani alisema Fred Matiang'i anakusudia kuwa rais wa taifa la Kenya? Hata ingawa washirika wa rais mstaafu UHURU Kenyatta wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, kufuatia mikutano ya faragha ambayo wamekuwa wakifanya, wametangaza msimamo wa kumuunga mkono Fred Matiang'i, na hii pia ilidhihirishwa na picha ambazo zinasambazwa mitandaoni ya kijamii za Jeremiah Kioni akimlaki Fred Matiang'i katika uwanja wa ndege wa JKIA. Mtazamaji, kufuatia kuwasili kwake Fred Matiang'i hapa nchini, inatarajiwa kuwa rais mstaafu UHURU Kenyatta huenda kwa mara ya kwanza hadharani atatangaza mwelekeo wake wa kisiasa, na tetesi ni kwamba ni kumpigia debe Fred Matiang'i, hii ikitarajiwa kuleta msukosuko mpya ya kisiasa hapa nchini na kuanzishwa kwa kampeni za mapema. Mtazamaji, nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kisha ukumbuke kubonyeza neno subscribe ili kufikiwa na taarifa za aina hii pindi zinazochipuka kutoka kituo hiki cha ripoti nambari 2 nyuma ya hakuna. Hapa ni NEMU Media.